Sana. Kila wakati mara huku kule. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule. Kwenye vichaka kuavya mimba, takataka ni kutupa watoto. Kwenye vyombo vya habari ninalia nikitazama kitoto kwenye karatasi, mwili damu ni mwekundu, kujitetea ye hawezi, wamtupa na kusema. Tumia mipira wanasema si tamu tamu, na basi kama hivyo sujipange dada we.
Jipange, jipange, jipange dada.
Mapenzi kiholela pia yana madhara mengi. Basi kama ni tamaa, eri funga ndoa we. Na hata kwenye ndoa wanaavya mimba bado. Hiki kitendo kiovu kitaisha lini we?
Kiisha, kiisha, kiisha lini?
Raha ya wapenzi mauti ni kwa kitoto. Ni cha kujitakia mwenyewe, mbona waharibu tena?
Karibu tena kwa nini we?
Ujauzito waona kwako kama mzigo, shughuli zako waona kama hazitasonga kwa sababu ya mimba, mbona hauna utu mama? Umekubali kwa nini daktari wewe kupokea hela eti kuua kweli haifai? Umekubali kwa nini ushetani wewe? Ulilelewa na huyu hapa wamtoa uhai. Umekubali kwa nini daktari wewe kupokea hela eti kuua kweli haifai? Umekubali kwa nini ushetani wewe? Ulilelewa na huyu hapa wamtoa uhai. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule. Mimi nimekataa, mwenzenu mimi nimekataa, na watu wote wanakataa, hata Mola amekataa, hata Mola mwenyewe amekataa. Mwenzenu mimi nimekataa, kwa nini mimba kuavya ovyo? Itabaki akilini, kikusumbue mbeleni, laana kwa mwana dada na kizazi kifuatacho. Inaua pia dhambi, wamnyima haki yake. Wanaotamani watoto wanalia wakiona msichana shule kwanza, mvulana kazalongi. Changu doa mjipange, tukomeshe huu nyama. Ukishika jifungue, kama bado ujilinde, hauwezi jua labda ni mheshimiwa. Eti bado niko shule sitatimiza ndoto zangu.
Ndoto gani, ndoto gani we?
Na basi kama uko shuleni sungechile dada we.
Ungechili, ungechili, ungechili dada we.
Eti sikujua nitashika mimba mimi. Na basi kama haukutaka ungekinga mama we.
Ungekinga, ungekinga, ungekinga mama we.
Eti nikijifungua nitaharibu shepu yangu.
Shepu gani, shepu gani we?
Na kama ulijua hivyo ungelinda kabla we.
Ungelinda, ungelinda, ungelinda kabla we.
Eti hii ni aibu nilinajisiwa mimi.
Ai, ai, ai.
Mola anakujua, tugange yajayo sasa.
Tugange yajayo.
Wanafunzi shuleni, wanawake nyumbani, madaktari kazini, washauri wabaya, kwa nini kuchangia utoaji wa mimba? Ala. Umekubali kwa nini daktari wewe kupokea hela eti kuua kweli haifai? Umekubali kwa nini ushetani wewe? Ulilelewa na huyu hapa wamtoa uhai. Umekubali kwa nini daktari wewe kupokea hela eti kuua kweli haifai? Umekubali kwa nini ushetani wewe? Ulilelewa na huyu hapa wamtoa uhai. Yeah. Kuavya mimba inasikitisha sana. Kila wakati mara huku kule.
Sana. Oh, kila wakati mara huko kule. Oh, kuavya mimba inasikitisha sana. Oh, kila wakati mara huko kule. Oh. Neno nimekataa, mwenzenu mimi nimekataa, na watu wote wanakataa, hata Mola amekataa, hata Mola mwenyewe amekataa. Mwenzenu mimi nimekataa, kwa nini mimba kuavya?